Sometimes huwa naangalia watu waki praise President Ruto on the development track records juu ya stadiums, then naangalia how foolish those guys are. My friends, mnafikiria Kasarani ingai kuwa international stadium bila Thika Road? Mnafikiria Kasarani ingai kuwa international stadium bila Outer Ring? Mnafikiria Kasarani ingai kuwa international stadium bila hiyo in Eastern Bypass? Mnafikiria Kasarani ingai kuwa international stadium bila KU Referral Hospitals? You guys, you are very stupid. Hata huwa hamfikiri, mna think too like fools. Eh? Hamuangalii what are the things that make an stadium international. Hakuna siku Kasarani ingai kuwa approved bila hiyo Thika, bila hiyo Kenyatta University Referral Hospital. Hiyo referral hospital peke yake imetucost 6 billion. Eh? Hiyo referral hospital peke yake imetucost 6 billion because it's a requirement by FIFA kukuwe na hospitali within sijui ni 10 minutes reach, accessibility ikuwe very fast. Kama mtu amepata injury anakimbishwa kwa hosi very fast. Mnafikiria hiyo Thika Road kama accessibility ingaikuwa pale hivi ya Kasarani International Stadium, kama hiyo Thika Road Kibaki hangejenga, hiyo KU Referral Hospital kama Uhuru hangejenga hiyo, pia stadium lazima ikuwe mahali penye ni accessible. Mnafikiria hizo barabara Uhuru aliweka alijenga kwa baba dogo, kama hazingewekwa hizo access roads, mnafikiria hiyo stadium ingekuwa approved by FIFA? Ama mnafikiria Outer Ring ikijengwa ilikuwa inajengwa na Mwai Kibaki kama hakuwa ana figure out that one day Kasarani should be an international stadium? Mnafikiria Uhuru akikuja ku expand Eastern Bypass ikuwe dual, alikuwa na plan zake zilikuwa gani? Guys, let us reason bwana, my friend. Kama si Uhuru Kenyatta na Mwai Kibaki kujenga hizo barabara, hakuna siku Kasarani, hata mungejenga ikuwe stadium kubwa namna gani, hakuna siku ingae kuwa approved na FIFA. Kama Uhuru hange expand Mombasa Road yake hiyo expressway kutoa hiyo traffic pale hivyo Mombasa Road, Nyayo Stadium haingai kuwa approved by FIFA. Kama Mwai Kibaki angefanya Lang'ata Road ikuwe dual na afanye hiyo Raila Odinga Road, formerly Mbagathi Road, Uhuru kama ange expand Mbagathi Road ikuwe dual, hakuna siku Nyayo Stadium ingaikuwa approved by FIFA itumike kwa hii mashindano ametumia ya CAF. Uhuru Kenyatta na Mwai Kibaki walikuwa mapreso wanafikiria. Mnafikiria hiyo Talanta Stadium sasa hii Ruto anajenga jenga pale hivyo Ngong Road. Kama Uhuru angetumia akili expand Ngong Road ikuwe dual, unafikiria hiyo Talanta Stadium ingejengwa hapo? Kama Uhuru Kenyatta angejenga Southern Bypass ikiwa dual road, mnafikiria ingejengwa hapo hivyo? Kama Uhuru Kenyatta hangejenga Raila Odinga, not Raila Odinga, Kibra Link Road, hiyo barabara ikuwe dual, mnafikiria hiyo Jamhuri Stadium ingejengwa pale hiyo Talanta Stadium? So let us reason bwana. Uhuru Kenyatta ni mtu alikuwa na vision ya hii nchi. So William Ruto aache kujipiga kifua na hiyo sijui ka Nyayo, sijui anajenga pale Talanta Stadium, sijui ame renovate Kasarani. William Ruto, there is no day tutaikuwa na another international stadium anywhere in this country kama si Nairobi ama Mombasa ama Kisumu. Na hizo zote ukiangalia ni mahali Uhuru Kenyatta wameweka infrastructure, aliweka infrastructure. Ukienda pale Kisumu, barabara ya Mamboleo ni dual. Ukikuja hii ya Ahero Road ni dual. Ukiingia pale unaenda Western Kenya, hiyo Busia Road ni dual. Hiyo yote Uhuru alikuwa anafanya strategically, ndio Mamboleo Stadium pale Kisumu, Jomo Kenyatta ikijengwa ikuwe approved by FIFA. Ukiingia pale Mombasa, Uhuru amejenga mabarabara mingi. Changamwe ni dual. Ukiingia sijui Southern Link what ni dual. Hizo zote alikuwa anajenga purposefully. Ruto, si ufanye Kipchoge Keino basi ikuwe international stadium. Alafu utaulizwa barabara access ziko wapi? Access ziko wapi? From Eldoret town kuelekea Iten, hiyo barabara inafaa ikuwe dual. Ukiruka pale hivyo kwa reli, hiyo barabara inafaa ikuwe dual kuelekea Moi Girls, hivyo wote ikuwe dual. Ukikuja hizo mabarabara za Eldoret town zote, accessibility lazima ikuwe clear. Alafu referral iko mbali sana na hiyo Kip Keino Stadium, lazima ujenge hospitali ingine level 4. Ama mnatumia ya Deliverance Church, ile Deliverance Church Hospital iko hapo hivyo, ama mtatumia hiyo? So fikirieni bwana, think very fast. Never joke with President Uhuru Kenyatta na Mwai Kibaki. Wale wa jamaa walikuwa na vision and a mission to build this country. Uhuru angeongezea miaka ingine 5, hiyo Jamhuri Grounds, yeye ndiye alianza kulay foundation. Yeye ndiye alichonga hizo mauwanja zote. Sisi zilikuwa misitu. Yeye ndiye alichonga ikabaki venye ilibaki. So Ruto acha kudandia vitu. Kasarani si ni Moi alianzisha? Akaijenga ikafika penye ilifika. Haikuwa approved kwa sababu gani? There was no Thika Road, there was no KU Referral Hospital, there was no Eastern Bypass, there was no Outer Ring. Haingekuwa approved by FIFA. Kuja hapa Nyayo, Nyayo si imeishi hapo miaka yote, mbona iko haikuwa approved? Number one, because there was no infrastructure kusupport Nyayo. Hakukuwa na barabara mzuri, expressway haikukuwa, Lang'ata Road haikuwa dual, Mbagathi Road haikuwa dual. Kama si Uhuru Kenyatta, ni nani mwingine? That guy, we will live to remember him the rest of our life. Nimemaliza na nimeenda.